Kubwa. Yaani kama the world mzima, world umejua iko na karibu 10,000 countries. Over. I'm telling you the truth. Ni mingi. Kuna zingine mimi nafanya sema kitu mimi nimehesabu Google.
10,000 countries.
Iko kwa topic gani?
Ah, beda ni mos.
Hakuna, lakini ukigoogle utapata.
Uko sawa? Uko sawa?
144 kuna. Kama Afrika peke yake ndiyo karibu 50 something. Nasema hivi, kama Ruto anaweza kuwa number last. Ukienda South America, Ruto ni number last. Ukikuja Europe, Ruto ni number last. Ukikuja Middle East, Ruto number last. Ukikuja Afrika, yeye ni number last. Mpaka mtu wa Somali, mpaka mtu wa Djibouti, mpaka wa TZ. Ruto ndiye afanyi kazi. Alafu wewe mwenyewe unakuja hapa unasema una support Ruto. Are you no more? Hata wewe mwenyewe uende Lenana High School ama Rapogi High, St. Joseph, upate watoto ni over 2000. Alafu mtoto watu wakifanya mtihani, mtoto anakukujia na namba 2000 kweli? Hata wewe ndio ulimzaa, jua yeye ni mtoto yako na ni mzigo yako, huwezi kumpea sumu, lakini inakuuma. Mtoto amekuja na namba 2000. Ruto amekuja nyumbani na namba 10,000. Alafu Wakenya bado uko tuna proud na Ruto. Hiyo namba 10,000 iko na zero ngapi? Mbona hakukuwa hata namba 5000? Angekuwa hata katikati, watu wakipewa promoted to another class, angeandikiwa kama mtu amepita ya mwisho. Juu kama watu ni 200, watu wanaenda kwa class nyingine, unachukua katikati, kula masi kweli. Unachukua namba 100 aende, 100 wabaki. Unaona? Mimi nasema hivi, wa vijana saa hii kijana, mada ni tuendelee na wazee ama watu waingie. Ndugu yangu, pigia rika yako kura.
Watu waingie.
Pigia rika yako kura. Kama wewe ni mzee, pigia mzee kura juu huyo ndiye ameharibu maisha yako. Wewe huyo ndiye amefanya wewe ni mzee, uko na 50 something years, bado uko kwa hii giza. Wacheni hawa vijana, sisi tukae kwa hii giza tukipeleka wazee nyumbani. Ule mzee hataki kufanya vile wa vijana wanataka. Bwana, time yao imefika. Kila kitu inakuanga na mwisho yake. Mwisho ya riba ni hapo. Nasema hivi, kama we ni kijana, bwana, tupige tu hesabu kidogo. We ni kijana, unapanganga line kwenda kupigia mzee kura, na huyu mzee akipata kama Ruto anakusahau. Unaona, umempigia kura, umeandika kazi, alafu huyu mzee anakusahau. Kuna vijana walimpigia kura, eh? Anachukua wazee ndiye anakaa naye, alafu wewe kijana umesahau ulimpigia kura, anaharibu maisha yako, bado unataka kuongeza. It means haribu maisha yako tena. Are you no more? Hesabu kidogo tu. Wewe mtu, sababu gani hii Mama Lucy au kujenga huku Karen?
Mr. Speaker, tunaweza uliza swali. Tunaweza uliza member swali.
Uliza Mos.
Asante sana member mwenye uko floor. Nimesikia umeongea vizuri, lakini swali yangu ni umesema mzee huwa anapigiwa kura akianguka.
Sijasema mtu ameanguka, nimetoa nini na Ruto.
Ah, sikia tu, sikia. Ya na Ruto.
Juu Raila si president.
Swali yangu ni member mwenye uko floor. Ni nani huyo mwenye huwa akisa anaenda anawacha watu wake, yani anawacha vijana, anachukua wazee? Na nataka uniambie mzee mgani mwenye amewekwa sahihi au kwa serikali?
Raila.
Sawa.
Sema Raila, sema Raila.
Nasema
Opiyo Wandayi ni mzee.
hivi. Unaona mama anaitwa mama mzee ama mama shosho kama wezi enda period. Unaona?
Nyanya mkuu.
Kama wezi enda period, it means amefika pale hawezi fanya nini, hawezi zaa.
Eka moja.
Na hao wazee kama Ruto. Ruto unataka kusema Ruto ni 55 years, ni 50 years. Ruto ni mzee. Kama unataka kujua Ruto ni mzee na amesahau wale watu Ruto alimpigia kura. Kuna mtu anasikia vizuri?
Balalo au okada huo lakini au
Alichukua tu wazee wenzake akaweka naye. Na mimi nikimalizia nasema hivi. Unataka kusema Ruto saa hii anadili na vitu ngapi?
bali huo
Anadili na kitu moja. Ruto anatengeneza pesa.
okada huo kora huo aluonga.
Bwana, unataka kusema Ruto analipa school fee?
Ati it's okay.
Ruto analipa school fee, Mr. Speaker. Alipi school fee na wewe mwenyewe unaniangalia hapa. Unalipa School fee. Unajua? It means wewe unaangalia vitu ngapi? Unaangalia bibi yako vile sana yeye na Ruto yeye anaangalia vile atachukua pesa.
Malizia.
Sasa mimi nasema hivi, kama in 2027 kama ni MCA, pee kijana mdogo anajua kuzaa na anajua maisha ni nini.
Lakini en sawa kumuluonge mboki.
Wale wazee wanapora.
Monde. Lakini
Ruto, chukua Ruto saa hii, peleka Lenana.
Malizia, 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 malizia.
Mr. Speaker, nasema hivi,
Malizia.
gimoro amora
chukua Ruto, peleka Lenana High School. Ulize Ruto, fee ni pesa ngapi patamu? Hajui. Juu alipi na wewe mwenyewe enda pale Thawabu, utajibu haraka haraka sana sana. Juu wewe mwenyewe bado unateseka. Lakini wewe mwenyewe uko hapa, ndugu yangu. I'm telling the truth mbele yenu hapa.
Onge nyithindo.
Usitie.
To kata mana onyuolo late.
Ukiangalia hapo, nasema hivi, kila kitu inakuanga na kama Mungu alipanga utazaliwa 2027 utazaliwa.
Time, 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 time. Time, time, time. Number 4. Muongeze dakika moja Number 4.
Na nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi.
Malizia, malizia, time, time.
Sawa? Nasema hivi Mr. Speaker. Nasema hivi. Hawa wazee unakujanga naye hapa. Unasema hapa kila siku.
Time, time, time.
Hawa wazee wanaangalianga wa vijana hivi. Wanasemanga hao ni watu wapumbavu sana. Hao watu sasa umejua wanakunywa pombe peke yao huko karibu. Wewe unataka kuniua. Juu unasema kwenda kusaidia na wewe uoni.
Wewe usaidike kwanza.
Eh? Mimi hata kama mtu anaweza kasirika, lakini
Sawa, sawa.
Na wewe unakuwa tu timu ya Raila.
si watu wote wanaweza pewa wisdom. Omba Mungu wisdom akupee, uwaongee kitu inasaidia watu.
Bwana, time imefika mwingine aongee bwana.
Wachana feelings bwana, ndugu yangu.
Na kwani wewe ndio ongea peke yako, wengine wasiongee?
Time songa.
Feelings watu wachana naye.
Wasongee peke yako.
Na watu wachane na wazee.
Time, time songa, time, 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 time yako imeisha.
Hao wazee lazima waende nyumbani. Na wataenda.
Time imeisha.
Lazima waende.
Ongea bwana, songa songa ongea. Iko ni kifuni hawa.
Jogo wuondi wabro lawi ka to gibiro konyi.
Sawa, sawa.
Bro lawi ka to gibi konyi.
Songa, songa.
Okay. Mimi nataka kuongea.
Jogo we wuondi ka wabro lawi ka to gibiro konyi.
Mimi
Mano wan kode bwana.
Mosh. Songa.